Na unajua katiba ni kitu ambacho kinasimamia uhai wa wanachama. Kikiwa cha ovyo ovyo ni hatari sana kwenye uhai wa taasisi yote. Kwa niliona kwamba busara zangu ni bora nifanye vile ili kuepuka kuingia kwenye historia chafu ya kuhudumu kwenye kamati ambayo kufanya vizuri. Ni lazima katiba i reflect maono na will za wanachama. Ikiwa ni ya kuwapelekea waitafune kama ilivyo, ni hatari kwenye utekelezaji wake. Amendment ya katiba inaondoa engagement ya wanachama kwenye kuendesha taasisi. Sasa huwezi kutengeneza katiba ambayo wanachama ni ni affiliate, sababu ziko kwenye barua ambayo nipeleka kwa wale ambao ni waliniappoint kama mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba ya Simba mwaka 2018.
Wawekezaji.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo barua ni ya kwangu kweli.
Na sasa watu ndo hapo sasa kaanza kuhoji zile sababu ambazo zilipelekea mpaka ukajiondoa wakati kabisa tarehe 21 ndo siku ya mkutano mkuu. Sababu zilikuwa nini?
Sababu ni nyingi. So nasema uliona barua, kama uliona barua sababu ni zile zile, hakuna za ziada. Na unajua katiba ni kitu ambacho kinasimamia uhai wa wanachama. Kikiwa cha ovyo ovyo ni hatari sana kwenye uhai wa taasisi yote. Kwa niliona kwamba busara zangu ni bora nifanye vile ili kuepuka kuingia kwenye historia chafu ya kuhudumu kwenye kamati ambayo kufanya vizuri.
Kwa hiyo yale ambayo yametolewa kwa maana yale ambayo ulikuwa unaona yangefaa ambayo yalitoka kwa wanachama, unaona kabisa ni kitu ambacho ukiendelea kuwepo ndani ya hiyo kamati utakuwa ni usaliti mkubwa kwa wanachama.
Ya, kwa sababu mimi naishi nikiangalia mwenendo wa katiba na nikiangalia maboresho ya katiba yanahitajika, alafu atupige hatua, anaogopa sana kwamba tutatui tatizo bali tunalea tatizo. Ni sawasawa na kuumwa malaria ukanywa Panadol utapata temporary relief, lakini ni hatari in the long run, kwa maana ya kupata tahafifu ya kudumu ya tiba.
Na mapendekezo mlivyokuwa mmeyatoa kwenye kamati ni yale ambayo yalibadilishwa au kulikuwa na mapendekezo mengi na kamati ndio ilikuwa inafika maamuzi? Manake tunaona taarifa kama wanasema katika watu 6 ambao walikuwa kwenye kamati ni mtu mmoja tu ambaye wewe ulikuwa unapinga, na sasa kura zikawa zimezidi kwa watu wengine, kwa hiyo wewe ulishindwa
Hapa hiyo ni nani tu, ni hadithi ya mtaani, I reflect ukweli wote. Kamati yetu ilikuwa ni ya majadiliano, haikuwa mambo ya kupiga kura wala nini. Muda wote ilikuwa majadiliano, tunapata consensus, tunasonga mbele. Hakukuwa na ubishi wa bila sababu. Kila hoja ilikuwa inazingatiwa kwa mantiki yake na ilikuwa na uzito gani, na kimsingi vitu vya msingi vilikuwa ni vile vile. Unajua kulikuwa na maelekezo ya BMT, kulikuwa na maelekezo ya Rita, kulikuwa na maoni ya wanachama. Kwa hiyo hivi vitu tulikuwa tunavizingatia kwenye discussion za kwetu.
Kwa hiyo yale ya BMT na Rita ulivyoona kwenye rasimu sasa yapo au hayapo?
Rasimu wanasema kwa kuwa ina muda mfupi na nini, na kuna approach ya kumaliza transformation, wanasema kwamba ni bora kupitisha rasimu hii ili transformation imalizike. Huko mbeleni watakuja na ajenda ya mabadiliko ya katiba kwa kuipitia katiba yote tena. Hiyo ndo hoja ambayo imekuja, na bahati mbaya kikao cha mwisho mimi sikuwepo, nilikuwa nimetoa udhuru. Kikao cha mwisho walifahamishwa hivi wakati wanapelekewa rasimu hii ambayo ndio ya mwisho sasa ya kwenda kwa wanachama.
Sasa kuna ugumu gani katika zile hoja ambazo kuziingiza katika mkutano mkuu huu zikajadiliwe mpaka mkutano mwingine? Ni nini ambacho labda pengine wewe umekihisi hakiko sawa?
Atakuwa anatoa tu opinion, sijui mawazo nini, mengine atakuwa anatoa tu mawazo yangu ambayo inaweza kuwa yakaakisi si uhalisia. Labda hayo ungewauliza management ya Simba why, wataweza kujibu vizuri zaidi.
Kwa upande wako, kwa hayo ambayo yanapitishwa, ukiyaona unaona kuna hatari gani ambazo zikatokea baadaye kutokana na jinsi ambavyo yanapuuzwa yale ambayo wanachama waliyapendekeza?
Athari ni kubwa ni moja, kwamba usipowasikiliza wenye taasisi itakuwa mnatengeneza kitu ambacho hawatakitekeleza au kwenye utekelezaji hawatakuwa na maono na moyo wa kutekeleza, kwa sababu mwisho wa siku katiba ni ya wanachama. Wasikilize wanachama, wape wanachofikiria ni sahihi, na ili iishi vizuri, ilete utulivu, ni lazima katiba i reflect maono na will za wanachama. Ikiwa ni wenye kuwapelekea waitafune kama ilivyo, ni hatari kwenye utekelezaji wake.
Imezungumzwa kwamba mlikuwa mnahitaji kuona mwenyekiti wa klabu ya Simba wa wanachama ndiye ambaye mnatamani kumwona akiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Hiyo imekataliwa.
Mimi hoja yangu labda kwenye hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu unajua kwenye mchakato wa mageuzi kuna sheria ina regulate, kuna kanuni za BMT zilibadilishwa au ziliongezwa mwaka 2017.
Ndio, ndio,
Kanuni ya 18 ikaongezwa 18 A kubwa, ambayo ina kipengele kidogo cha pili na cha kidogo. Kipengele cha kwanza inasema wanachama watakuwa na 51%, wanachama hizi klabu za wanachama,
ndio,
alafu wawekezaji 49%, alafu baadaye wanasema shirikisho FA kwa maana hapa TFF watatengeneza mwongozo wa umiliki wa hizo 49. Hiki kitu haijafanyika bado na TFF nafikiri.
ndio.
Kwa maana hiyo hoja ilikuwa ni kama mna uwekezaji, basi hao wa shareholders hawa wangetengeneza tu shareholders agreement ambayo ilikuwa ni kama katiba ya kampuni, wangeweka kwa mipango yao, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mwongozo wa kisheria kama kanuni inavyotaka kuhusu hizi hisa 49 za wawekezaji. Lakini bado mnapotengeneza kampuni mnaweza mkatengeneza makubaliano ya wanahisa, jinsi gani bodi itakuwa, mtaoperate vipi, mikutano yenu itakuwaje, vitu kama hivyo. Kama isikuona kama ni hoja ya mzito sana kwa sababu huu ni uwekezaji. Kikubwa wanahisa ni kukubaliana lakini kama wanachama wakisema unataka mwenyekiti awe ndio mwenyekiti wa bodi, sasa hiyo ni issue ya wanachama sasa, sio mawazo yangu mimi tena.
Lakini wakati huo huo hayo mambo yakiendelea, kuna hoja ya kutokuhitaji wanachama kama wanachama kuingia moja kwa moja kwenye mkutano mkuu kupiga kura na kushiriki mambo ya moja kwa moja. Ilikuwa ni miongoni mwa hoja ambazo zililetwa na management ya Simba kwamba watakao kuwa wanaingia kwenye matukio ni kutoka kwenye wilaya na mikoa, na hata kwenye yale matawi hawatahusika, ni wale wawakilishi wa mikoa na wilaya. Hii unaionaje kwa picha hiyo pengine?
Sasa hii ni mwisho wa siku ni uamuzi ni wanachama. Kuna changamoto ya kuangalia akidi, kwa sababu mlango umefunguliwa sasa wa kuingiza wanachama wengi, hauna ukomo tena. Kwa kuna ile kucontemplate kwamba inawezekana huko mbele ya safari kukutana wanachama wote ikawa ni kitu kigumu kidogo. Imagine wanachama labda milioni 1 kukaa kwenye mkutano mkuu wa mwaka ni ngumu. Ndo dhana ya kuwa na uwakilishi ilianzia hapo. Si dhana mbaya, lakini kwa sasa hivi mi naona it's too early kuimplement. Acha wanachama wakaelimishe, wajue kwa nini kuwe na dhana ya uwakilishi kwenye mkutano mkuu, kwa sababu kama mlango umefunguliwa, obvious wanachama watakuwa wengi sana. Kwa mazingira kawaida uweze kuaccommodate wanachama nchi mzima kwenye mkutano mkuu. Lazima dhana ya uwakilishi itazaliwa, lakini iende na elimu, waelimishe why na kwa nini nafikiria dhana ya uwakilishi ni muhimu, na uwakilishi huo wa aina gani, kuwe na engagement kwamba huo uwakilishi uwe kwa level gani, kwa level ya matawi na ni wangapi, kwa level ya wilaya ni ya mkoa ni wangapi, vitu kama hivi. Hii sana iwe ni engagement ya wanachama, wapate uzoefu, wapate elimu, waweze kujifunza na wafahamu.
Why kuna umuhimu wa kuangalia uwakilishi huko baadaye, kwa sababu mlango wa kuna proposal ya kufungua mlango wa wanachama waanze kuandikishwa sasa kadri watakapopatikana.
Kwa hiyo hiyo umeona kama haina ubaya, lakini kwa sasa hivi ambapo kuna hoja nyingi sana ambazo zinahitajika kupata majibu, nahisi kabisa kwamba utaratibu huo ukiingia utaenda kubana ile nguvu ya wanachama na mambo ya muhimu hayataonekana tena.
Ya, kwa sababu bado hata wanachama hawajaandikishwa. Dhana ya uwakilishi ni dhana mzuri, kwa sababu unapokuwa wengi hamwezi kwenda wote sehemu moja, lakini iwe gradually, ni process, watu waweze kuelewa, wapate elimu, waweze kujua kwa nini uwakilishi. Mimi naamini kukiwa na engagement na watu wakapata elimu, vitu vile vinaeleweka. Vikienda tu blindly vinakuwa na sintofahamu kubwa. Sensitization ya wanachama ni kitu muhimu.
Lakini pia tumeona kama kulikuwa na hoja ya uwekezaji kwa wawekezaji wengi. Inawezekana ni hapo ambapo umeonekana kama mlienda hoja yenu kama ilitaka kuondoa sasa kile ambacho kiko mezani sasa hivi ndicho ambacho kilionekana uongozi sasa. Ndio.
Kama nilivyokueleza, mpaka sasa hakuna kanuni za uwekezaji, kwa sababu kwa ile mabadiliko ya kanuni za BMT ile 18 capital A ya namba 2 clause ya pili inasema chama kinachohusika na mambo ya mpira kitatengeneza mwongozo. Mpaka sasa hivi hakuna mwongozo. Kwa hiyo kusema nataka 5, 6, 7 hayana mwongozo mpaka sasa hivi.
Lakini sheria yenyewe inasemaje? Ya sheria kama mwongozo ungekuwepo ulikuwa unahitaji nini?
Mwongozo ungekuwepo sasa wangesema wao wanaweka mwongozo. Yaani mwongozo ungekuwepo, wanaweka mwongozo, wangetoa masharti ya uwekezaji.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunakwenda kama tulivyokwenda kwa sababu hakuna mwongozo. Kwa hiyo
Namaanisha ile sheria ya namaanisha sheria ya uwekezaji inasemaje kutoka kwa mamlaka ya serikali?
sio nazungumzia sheria inayoregulate hivyo nani, BMT ndio ina sheria imetoa mwongozo.
Ndio.
Acha mambo ya uwekezaji na mitaji. Hii ni klabu za wanachama zinakuwa regulated na BMT, Baraza la Michezo, na kuna sheria yake.
Ndio.
Kuna msajili wa michezo, vyama vya michezo. Kule kule kuna kanuni zimezungumzia kuhusu uwekezaji wa vilabu vya wanachama.
Kalua, kama kanuni hii itapita, tuseme kama rasimu itapita na ikapitishwa kwenye mkutano mkuu wa Simba hapo tarehe 21, unakiona kitu gani ambacho kitatokea ndani ya Simba hapo baadaye?
Mimi kanuni ikipitishwa ni matakwa ya mabadiliko ya katiba, yakipitishwa ni matakwa ya wanachama. Mimi siwezi kuyasemea, siwezi contemplate kuna kuwa kitu gani, lakini nilikuwa nafikiri kwa afya ya taasisi mawazo ya wanachama yangeangaliwa kama yatasaidia vipi kujenga uimara wa ubora na ukuaji wa taasisi. Lakini ikipita ni matakwa ya wanachama, sababu mwisho wa siku kwenye mkutano mkuu wenye neno la mwisho ni wanachama wenyewe, hasa unapokuwa na mabadiliko ya katiba.
Nimesema hivyo kwa sababu wanachama wengi inawezekana mambo ya kisheria na mambo ya uelewa unaweza kaa ni mdogo, lakini wewe mpaka unajiuzulu maanake kuna kitu umekielewa ukaona hiki sio sawa. Sasa kwa uelewa wako kwamba endapo kama ikipita hii kwa maana hii katiba ikawa katiba, hivyo vitu vyote ambavyo vimewekwa, unafikiri madhara kwa upande wako, sababu ya kujiuzulu kwako maanake ni kulinda heshima yako, sio miongoni mwa watu ambao wamehusika kutengeneza hicho kitu. Ni madhara gani ambayo wewe umeyakimbia?
Unajua madhara, siwezi kucontemplate madhara 100% yatakuwa vipi, lakini mimi nilikuwa nafikiri kwamba amendment ya katiba inaondoa engagement ya wanachama kwenye kuendesha taasisi. Sasa huwezi kutengeneza katiba ambayo wanachama wanakuwa ni affiliate wa uwekezaji. Inatakiwa uwekezaji uwe ni chombo kilichozaliwa na wanachama, sio wanachama wanakuwa wanaingizwa, wanazaliwa kwenye mfumo wa uwekezaji. Wanachama ndio wamezaa uwekezaji. Sasa mnapokwenda mnaweza kuwa kuna movement ya mbele nyuma mbele nyuma, yaani mpige hatua, mnafanya matani au mnarudi nyuma, kwa sababu engagement ya party zote haiko positive. Mnakwenda Wana forum ya kuzungumza, huku kuna uwekezaji, huku kuna, yaani migongano ya mara kwa mara, kwa sababu hujazigawa kitaasisi kwamba hii ni Simba Sports Club, ni wanachama wana uwekezaji wao, huku kuna kampuni ni entity ya uwekezaji inabidi isaidiwe na wanachama kuhakikisha kwamba inazalisha faida na wanachama wanapata gawio. Yaani kwa mfumo ukiendelea hivi inaweza kwamba kampuni iko inatambaa muda wote, haikimbii. Engagement ya wanachama ni mzuri. So mwisho wa siku fan base kubwa ndio inazaa mafanikio makubwa ya kampuni ambayo ni uwekezaji.
Kama nimekuelewa vizuri ni kwamba kwa hali ilivyo, kama hiyo katiba itapita na mambo yakaenda hivyo, manake wanachama wa Simba watakuwa ni wageni mbele ya klabu yao wenyewe kutokana na mfumo ambao unatengenezwa, kwa sababu wao ndio wataingia kwenye mfumo wa kampuni, sio kampuni kuingia kwenye mfumo wa mashabiki wanachama wa Simba.
Ndo wasiwasi wangu mimi mkubwa kwenye hiyo ambayo kwangu sio afya njema ya taasisi.
Angalizo sasa kwa wanachama, manake ndio ambao wanaenda kuamua. Manake wewe umekiona hicho kitu, wewe ni msomi, wakili msomi kabisa, una kitu ambacho umekiona. Wanachama wengi hawajasoma na sio mawakili na wasio wa level ya kuviona vitu mbele huko. Ungewaambia nini wakifanye kwa ajili ya maslahi ya wana Msimbazi?
Ukisema wanachama hawajasoma utakuwa unawakosea.
Wengi wao.
Na ukisema wafahamu utakuwa unawakosea pia. Wafahamu ni mkubwa. Na hii sio mara ya kwanza katiba kufanyia mabadiliko and ya Simba. Simba imepita vipindi vingi vya kufanya mabadiliko ya katiba. Hata katiba sasa hivi ambayo ilizingatia uwekezaji ni mabadiliko ambayo yamefanywa na wanachama. Wanachama watasikiliza hoja za mabadiliko, naamini wakiwa well informed watafanya maamuzi, wakipitisha fanya wanachama, kwa sababu ni uamuzi wao, taasisi ni ya kwao, klabu ni ya kwao. Wakiamua ipite sawa, wakisema unataka marekebisho ni wao, wana uwezo. Mwisho wa siku mwenye uamuzi wa mwisho ni mwanachama.
Nikushukuru sana Karua, Moses Karua, kwa kuungana sisi na kutupa angalau uelewa kidogo kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea.
Asante sana, shukuru, karibu.
Asante.